Mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AU Musa Faki Mahamat aliwaambia viongozi waliokusanyika katika makao makuu ya umoja huo mjini Addis Ababa kwamba mpango uliowasilishwa na Rais Trump mwishoni mwa mwezi jana ni mfano mwingine wa ukiukaji wa maazimio mengi ya Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika. Mahamat alishangiliwa aliposema kwamba mapendekezo hayo yaliandaliwa bila mashauriano ya kimataifa na kwamba madhumuni yake ni kukanyaga haki za Wapalestina.
Le cas de la Palestine est celui qui illustre le mieux la fragilité des engagements internationaux.
Mzozo wa Palestina unaonyesha wazi ukiukaji mkubwa wa maazimio ya kimataifa.
Le plan américano-israélien, qualifié de deal du siècle, conçu et élaboré en dehors de toute concertation internationale, et pire encore, en l'absence des principaux concernés, les Palestiniens, est une énième violation des multiples résolutions des Nations Unies et de l'Union africaine et un mépris supplémentaire.
Mpango wa Marekani na Israeli ambao ulitajwa kama mpango bora zaidi karne hii ulitayarishwa bila mashauriano yoyote ya kimataifa na hata ajabu zaidi, bila kuwashirikisha wadau muhimu zaidi wa Kipalestina. Huo ni ukiukaji mwingine wa maazimio ya Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Umoja wa Afrika na pia kuendelea kupuuza haki halali za Wapalestina.
Mapendekezo ya Trump ambayo yalikuwa yameahirishwa kwa muda mrefu yalikataliwa mara moja na Wapalestina ambao wameushutumu utawala wake juu ya msimamo wake ambao wanasema unapendelea Israeli.
Getting out of the terrible Iran nuclear deal.
Mapendekezo hayo ni pamoja na kuwapa uhuru wa kutoa makazi katika ukanda wa Magharibi, sehemu kubwa zaidi ya maeneo ambayo Wapalestina wanaiona kama mustakabali wao wa maisha ya baadaye. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika anayeondoka ambaye ni rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi alisema katika hotuba yake ya jana Jumapili kwamba wanachokipigania Wapalestina daima kitakuwa mioyoni ya Waafrika. Mwenyekiti mpya wa Umoja wa Afrika, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alilinganisha mapendekezo ya Trump na kanuni zilizowekwa wakati wa kipindi cha ubaguzi wa rangi nchini mwake.
With regard to the U.S.-inspired plan for the Palestinians,
Kuhusu mpango wa Marekani juu ya Palestina, niliposikiliza na kusoma kila kitu kilichoandikwa juu yake, ilinikumbusha historia ya kutisha ambayo sisi Afrika Kusini tumepitia.
that as I listened to it and as I read everything that's written about it, it brought to mind.
Lakini rais wa Palestina Mahmoud Abbas ambaye huhudhuria mkutano wa AU mara kwa mara hakusafiri kwenda Ethiopia mwaka huu. Viongozi wa Palestina walisema wiki iliyopita kwamba Abbas alikuwa akielekea kwa makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York hapa Marekani kutoa shinikizo la azimio la Baraza la Usalama la umoja huo kulaani mapendekezo hayo ya Trump. Abbas anawakilishwa katika mkutano huo na waziri mkuu wa Palestina Mohamed Shtayyeh ambaye alisisitiza msimamo wa viongozi wa Palestina kwamba mpango huo wa Trump hauna uhalali wowote.
إن الخطة الأمريكية التي قدمها الرئيس الأمريكي ترامب في 28 يناير تفتقر إلى مرجعيات دولية وتضرب بعرض الحائط أسس ومرتكزات القانون الدولي، وهي خطة أحادية لم تنسق معنا في حين شارك.
Mpango wa Marekani uliowasilishwa na Rais Donald Trump tarehe 28 mwezi Januari mwaka huu unakosa uungwaji mkono wa kimataifa na unakiuka misingi ya sheria za kimataifa. Ni hatua ambayo haikuratibiwa na sisi wakati Israel ilishiriki katika mchakato wa kuandaa.
Kuna kila ishara kwamba Marekani itashutumu hatua hiyo ya Umoja wa Afrika na kutumia kura yake ya turufu kupinga azimio la Umoja wa Mataifa. Wakati huo huo, viongozi wa nchi na serikali wanahudhuria mkutano huo mjini Addis Ababa wakiongozwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, jana walisimama wima na kunyamaza kimya kwa dakika moja kwa heshima ya rais wa zamani wa Kenya Daniel Arap Moi aliyeaga dunia Jumanne wiki jana.
Kenya's longest-serving president, Daniel Arap Moi, has died aged 95, leaving behind a mixed legacy of stability and corruption.
Moi aliongoza Kenya kwa miaka 24 na alikuwa mwenyekiti wa Muungano wa Umoja wa Afrika OAU mnamo mwaka wa 1981. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.